Kaunti ya Kisumu ambapo tunaungana na mwanahabari mwenzangu Bramwell Bwire ambaye amekita kambi na anatufahamisha mengi kuhusu shule za chekechea na swala zima la mtaala wa CBC. Bramwell, hisia za walimu wa chekechea kuhusu mtaala wa CBC ni zipi huko maeneo ya Nyanza?
Kwanza jambo, shukran sana kwa kuweza kuungana moja kwa moja nasi kutoka hapa katika uga wa Jomo Kenyatta. Hii ni kaunti ya Kisumu, na jinsi ulivyoeleza ni kwamba maswala hii leo ni maswala kuhusu elimu pamoja na wanafunzi wa chekechea na mtaala mzima wa CBC. Kumbuka kwamba mtaala huu ni mtaala ambao unaendelea kujadiliwa kote nchini, hivi wakizungumzia maswala tata ambayo yanaweza kuibuka kuhusiana na ni vipi wanaweza kuboresha mtaala ule. Lakini hii leo niruhusu nizungumze na walimu wa shule za chekechea ambao hii leo hao ndio wanaanzisha mtaala ule wa CBC kwa wale wanafunzi wakiwa bado wachanga, na kisha baadaye kuwapasisha moja kwa moja kwa wale wanafunzi na walimu wa gredi ya kwanza. Hawa ni wanafunzi ambao wamefuzu hii leo, lakini hapa nipo na mwalimu wa shule hii ambaye atatueleza jina lake na hususan hii leo mbona mkaamua kuja sehemu hii na ni kipi cha maana cha msingi ambacho mnakitekeleza hapa. Karibu tueleze jina lako na shukran kwa kutenga muda wako kuzungumza na KTN News.
Shukran KTN. Kwa majina ni Bwana Patrick Imbuga Kihungu, mkurugenzi mkuu wa shule ya The Msingi School Kisumu. Swali ni kwamba kwa nini kwa hakika tukahakikisha kufuatilia mtaala huu na kwa nini kipindi hiki cha kupanda miti kwa siku ya leo? Tunapoona na tunapokuza hawa wanafunzi, furaha yangu ni ya kwamba tunakuza vipaji, na kipaji hauchagui, kinajitokeza chenyewe kwa mwanafunzi. Na jambo ambalo haswa tuliliangalia katika mwaka huu ni kipaji cha mazingara. Umenipata? Kipaji cha mazingara. Na kwa mazingara, jinsi ulimwengu unavyoenda saizi, miti inaangamia. Na tuliona ni bora sisi kama mwaka huu na darasa hili linalofuzu tuwe wa kwanza na tuwahimize wenzetu pia, ni vyema tupande miti. Na ni vyema haswa tukianza na hawa wadogo, ndio pia watachunga miti hiyo. Na tukaona mahali pazuri pa kupanda ni hapa Jomo Kenyatta International Stadium kama the Green Ambassadors, na hawa ndio the Green Ambassadors. Ndio.
Ni mwalimu wa shule hii ambaye anatueleza kuhusu umuhimu wa kupanda miti, na ikiwa kwamba mwaka huu kumejitosa katika lile kongamano la Misri ambapo kulikuwepo na swala zima la kuweza kuzingatia mazingira na pamoja na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini hapa niruhusu nizungumze na mzazi mmoja ambaye amefika hapa, yeye anasema anazungumza tu Kiingereza. Kwa hivyo nitakuruhusu uweze kuzungumza Kiingereza. Labda tueleze, je, mtaala mpya huu wa CBC unahisi una manufaa yapi kwa wanafunzi hawa na haswa wanafunzi wa chekechea?
Thank you very much. I think CBC is more talent-based. It makes the children actually realize their talents from a very young age, which is a very good thing. And it is more of outside-based more than and less of inside classroom-based kind of. So for me, I think that is a big plus, because in terms of life skills, then we are actually equipping the pupils right from a very young age to be able to harness their talents and know what they really want to do when they grow up. Yeah.
Shukran sana. Ni wazazi wa wanafunzi hawa ambao wanafuzu hii leo, lakini jinsi nilivyokueleza ni kwamba kuna masuala mengi kuhusu mtaala huu wa CBC ambayo bado yanajadiliwa na yatazidi kujadiliwa, lakini cha msingi ni kwamba kuna vile vitu ambavyo vinatekelezwa na serikali za ugatuzi, haswa baada ya hawa wanafunzi wa chekechea kuweza kugatuliwa, vinatekelezwa. Na sasa iwapo labda hizi shule za binafsi zitataka vile vile kuweza kuorodheshwa katika ile mipango ya serikali za kaunti, kwani wale wanafunzi wanavyosema wazazi wenyewe ni wanafunzi wa umma, hamna mwanafunzi wa kibinafsi. Kwa hivyo yote 9 10 ni kuweza kusubiri tu kuona iwapo kutatekelezwa mtaala ule kikamilifu na ni vipi utaweza kuboresha maswala na jinsi mambo yanavyotekelezwa katika wanafunzi hawa wachanga ambao baadaye watakuwa viongozi wa hapo kesho. Kutoka hapa katika uga wa Jomo Kenyatta katika hii kaunti ya Kisumu, moja kwa moja narejea kwako pale studioni.
Naam, asante sana Bramwell Bwire, bila shaka kutoka maeneo yale ya Kisumu. Asante sana.